Mungu awabariki sana. Ni siku nyingine njema ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupea kibali tuweze kukutana tena pamoja kwenye kipindi chetu cha Catch the Vision. Ukiangalia kwenye skrini yetu ni chakula cha kiroho kwa wakati wake. Ni ujumbe ambao ndugu Branham alihubiri mwaka 1965 mwezi wa 7 tarehe 18 jioni. Asubuhi ya siku hii hapo kwenye maskani ya Jeffersonville, kwenye maskani ya Branham, alihubiri ujumbe unaoitwa kumtendea Mungu kazi bila ya kuwa ni mapenzi yake, asubuhi ya hiyo siku. Na baada ya kuhubiri hiyo asubuhi, alionyesha watu kwamba ili utimize mapenzi makamilifu ya Mungu kuna lazima tano. Inatakiwa iwe kwenye wakati wake, kwenye majira yake, iwe sawasawa na neno, iwe ije kwa nabii, na huyo nabii ni lazima akuwe amethibitishwa na Mungu. Baada ya kuhubiri hayo asubuhi, jioni ndugu Branham akaleta ujumbe unayo kichwa chakula cha kiroho kwa wakati wake. Na kwenye huu ujumbe ningelipenda uwe pamoja nami jioni ya leo, uweze nitaenda kucheza baadhi ya paragraph uzisikie kile ambacho mjumbe mwenyewe ameweza kuzungumza baada ya kumaliza asubuhi, jioni amesema nini. Mungu aweze kuwabariki sana. Kwa hiyo naenda kunitacheza, tutamsikiliza nabii mwenyewe na kisha tutaweza kukomenti juu yake na tutakwenda kumaliza kipindi chetu. Ujumbe ni chakula cha kiroho kwa wakati wake, ambao ulihubiriwa mwaka 1965 mwezi wa 7 tarehe 18 jioni. Nitakwenda kuweka ili tuweze kusikia sote pamoja. Nitaenda moja kwa moja kwenye paragrafu yake ya 92 ili tusikie kile ambacho mjumbe aliweza kuzungumza. Paragrafu yake ya 92 kwenye huo ujumbe. Ama naanza kwenye paragrafu yake ya 91. 91. Tabonyeza ili tuweze kusikia pamoja.
Now, we find out that Elijah could say that because the message of the hour and the word of God for the messenger, the message, and the word was exactly the same.
Sasa tunaona kwamba Eliya aliweza kusema jambo hilo kwa sababu ujumbe wa saa hiyo na neno la Mungu, yule mjumbe, ule ujumbe, ujumbe na neno walikuwa mmoja kabisa.
Ndio. Amen.
The word, the message. Messenger, message, and message was the same.
Nabii, neno, ujumbe, mjumbe, ujumbe na ujumbe walikuwa mmoja.
Amina.
Jesus said, if I do not the works that's written of me, then don't believe me.
Yesu alisema kama sizitendi kazi zilizoandikiwa, basi msiniamini.
Amina.
That's good.
Hilo ni nzuri.
Any man and his message is one.
Mtu yeyote na ujumbe wake ni mmoja.
Amina.
That's why today that they do not believe in doing the works of God, because they do not accept the message of God.
Ndio. Yes.
Hiyo ndiyo sababu ya kwamba leo wao hawaamini katika kuzitenda kazi za Mungu, kwa sababu wao hawakubali ujumbe wa Mungu.
Amina. Amina.
They don't believe the message.
Wao hawauamini ujumbe.
But those who believe God's hour that we're living in, these things are hidden food.
Amina. Amina.
Lakini wale wanaoamini saa ya Mungu tunayoishi, mambo haya ni chakula kilichofichwa.
Amina.
Just think, God has so hid it that they look right at it and don't see it.
Yes.
Hebu wazieni tu, Mungu ameficha hilo kiasi kwamba ingawa wanaliangalia moja kwa moja, hata hivyo hawalioni.
Hawalioni. Amina.
The same way that Elijah blinded the Syrian army,
Jinsi ile ile Eliya alivyolipofusha jeshi la Shamu,
the same way that God blinds the unbeliever from the true, genuine food of the child, the believer.
Amina. Amina.
jinsi ile ile Mungu anavyompofusha asiyeamini asione chakula halisi cha mtoto mwamini.
Amina. Chakula cha mtoto.
What they call Noah a fanatic, building an ark, His eyes were open to the Word of God and the promise.
Ijapo alimwita Nuhu mshupavu wa dini akijenga safina, macho yake yalikuwa yamefunguliwa kwa neno la Mungu na ahadi.
Ndiyo.
The very thing
Mungu awabariki sana wapendwa. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza kwamba mjumbe na ujumbe wake ni mmoja na kuna chakula cha watoto. Basi moja kwa moja nitaenda kwenye paragrafu yake ya 121 ili tuweze kukipata hicho chakula nabii amesema nini. Paragrafu ya 121. Mimi nabonyeza tu. Mungu atubariki sana. 121. Sikia kile ambacho mjumbe wetu amesema.
But thanks be to God, we got hidden food, spiritual food, living on the goodness and mercy of the revelation of Jesus Christ in these last days, vindicating himself among his people.
Amina. Amen.
Hey,
Lakini Mungu ashukuriwe, tuna chakula kilichofichwa, chakula cha kiroho, hata tunaishi kwa fadhili na rehema za ufufuo wa Yesu Kristo katika siku hizi za mwisho,
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
akijithibitisha mwenyewe miongoni mwa watu wake.
Mwenyewe miongoni mwa watu wake.
Amin.
Amina.
they went in. Elijah went in before the drought set in.
Wao waliingia, Eliya aliingia kabla ukame kuanza.
Thank God for being in before the judgment sets in.
Amina.
Mungu ashukuriwe kwa kuwemo ndani kabla hukumu kuanza.
Amina.
Now's a time of coming out and going in. Getting out of those organizations, getting into Christ. Of coming out and going in time for all true believers.
Sasa ni wakati wa kutoka na kuingia, kutoka kwenye haya madhehebu na kuingia katika Kristo, wakati wa kutoka na kuingia kwa waamini wote wa kweli.
Ndiyo. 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 Amina.
Then he was called and stayed in there.
Kisha akaitwa na akakaa humo ndani.
Remember, he never left that brook until God called him.
Amen.
Kumbuka, yeye hakuondoka kwenye kile kijito mpaka Mungu alipomwita.
And after the drought was about over, he called him out of there down to a widow's house.
Na baada ya ukame kuwa unakaribia kwisha, yeye alimwita kutoka kule aende kwenye nyumba ya mjane.
Ndiyo. Amina.
Notice, he called to this widow,
Angalia, yeye alimwita huyu mjane,
Ndiyo.
and this widow had not associated herself with the unbelievers, took the mark of the beast during the drought.
Amina.
na mjane huyu hakuwa ameshirikiana na wasioamini.
Na wasioamini.
Akachukua alama ya mnyama katika wakati wa ukame.
So he called out to call Elijah to sustain this widow.
Kwa hiyo yeye alimwita atoke kunini, akamwita Eliya apate kumlisha huyu mjane.
Amina.
They just had one little cake, one little thing she's holding on to.
Walikuwa tu na keki moja ndogo, kitu kimoja kidogo yule mama alichokuwa anashikilia.
And Elijah said, give that to me first. For thus saith the Lord, that barrel will not go empty, neither will a cruse run dry until the day that the Lord God sends rain upon the earth.
Amina.
Ndipo Eliya akasema, nipe hicho mimi kwanza, kwa kuwa Bwana asema hivi, lile pipa halitapunguka wala ile chupa haitaisha hata siku ile Bwana Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi.
Amina. Amina. Amina.
Putting God first. His word first.
Amina.
Kumweka Mungu kwanza, neno lake kwanza.
Amina. Amina.
Notice, there was meal in the barrel. Every time she went after meal, there was meal in the barrel.
Angalia, kulikuweko na unga kwenye pipa. Kila alipoenda kuchota unga, kulikuweko na unga kwenye pipa.
Amina. Mungu awabariki sana ndugu. Naenda moja kwa moja kwenye, nafikiri tumemsikia nabii vizuri, tumemsikia kile anachosema. Naenda moja kwa moja kwenye paragrafu yake ya 129. Tusikie kile ambacho nabii anasema. 129. 129.
Kuna chakula cha watoto ambacho Yesu alisema si vema kuchukua chakula cha watoto na kuwapea mbwa. Pia kwenye huu ujumbe nabii anasema huu ujumbe si wa kila mtu. Wengine wakijaribu wataumwa tumbo, wataugua tumbo, itawachefua tumbo. Si maneno yangu, ni maneno ya ndugu William Marion Branham. Tutakwenda kumsikia pamoja.
It's not meet to take the children's bread and give it to dogs.
Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa.
Ndio.
Didn't Jesus say the same thing to the Syrophoenician woman?
Je, Yesu hakuwaambia wanawake Wasirofoinike jambo lile lile?
He was sent to his own.
Amen.
That is right.
Yeye alitumwa kwa walio wake. Hiyo ni kweli.
And that's who he come. He never went to the Gentiles.
Na hao ndio aliowajia. Yeye kamwe hakuwaendea mataifa.
Amina.
And now today he visits the Gentiles
Amen.
in their time. And it's not meet.
Na sasa leo yeye anawazuru mataifa katika wakati wao, na si vema.
Amen. Amen.
You say, why is it that the message don't go out in these great big places, these big crusades like amongst the denominations?
Mnasema hivi, kwa nini ujumbe huu hauendi huko nje kwenye sehemu hizi maarufu kubwa kubwa, mikutano hii mikubwa kama vile miongoni
Kubwa kubwa, Mikutano hii mikubwa mwa madhehebu?
It's not their food.
Haleluya.
The church so-called food. It's the bride food.
Amen. Amen. Si chakula chao, si chakula cha linalohitaji
Si chakula chao, si chakula cha linalojiita kanisa, ni chakula cha bibi harusi,
cha bibi harusi. Amina.
It's spiritual food in season.
Amen.
ni chakula cha rohoni kwa wakati wake.
Amen.
It would make them sick at their stomach. It's too rich for them.
Yes. Yes.
Ingewachefua tumbo, ni kinono mno kwao.
Aha.
Naona,
See, you can't do it.
naona huwezi kufanya jambo hilo,
Amina.
But for the children, it's bread.
Yes.
It's life.
Amen.
It's Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever.
lakini kwa watoto hicho ni mkate, hicho ni uzima, hicho ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndiyo. Amen.
We're going to get too late if we don't start the prayer line now, so let us bow our heads just a moment.
Mungu awabariki sana wapendwa. Nabii anasema ujumbe, nitaisoma hiyo paragraph. Paragraph yake ya 129. Nabii anasema si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Anachukua maneno yale Yesu aliyosema, anayaleta kwa wakati wetu. Je, Yesu hakuwaambia wanawake Wasirofoinike jambo lile lile? Yeye alitumwa kwa walio wake, hiyo ni kweli, na hao ndio aliyowajia. Yeye kamwe hakuwaendea mataifa. Na sasa leo yeye anawazuru mataifa katika wakati wao, na si vema. Mnasema hivi, kwa nini ujumbe huu hauendi huko nje kwenye sehemu hizi maarufu kubwa kubwa, mikutano hii mikubwa, kama vile miongoni mwa madhehebu? Nabii anajibu kwenye paragrafu yake ya 132, si chakula chao. Wapendwa, mtatusamehe sana wale ambao tulikuwa na walazimisha kucheza kanda, maana hatuwezi kubadilisha nature yenu, hatuwezi kubadilisha asili yenu. Nabii anasema si chakula chao, si chakula cha linalojiita kanisa. Ni rahisi kuweka picha za nguzo ya moto kwenye kanisa kwamba ni kanisa la ujumbe, lakini kumkula Branham wote, hapo ndipo pana changamoto. Mungu atusaidie sana. Na nabii anasema wengi wamenikataa, na akachukua ile andiko kusema kwamba watu wengi hawatavumilia mafundisho matakatifu. Na nabii akasema watu wengi hawanitaki, wameweka mafundisho zao. Mungu atusaidie sana. Nafikiri nitawachezea hiyo wakati nakwenda kumalizia. 132, nabii anasema si chakula chao, si chakula cha linalojiita kanisa. Mumerizika sana na kuweka mapicha makubwa ya nguzo ya moto ndani ya makanisa.
Mapicha la wingu ndani ya kanisa, picha za Hoffman ndani ya kanisa, hadi wapagani wanachanganikiwa. Kama ni mapicha wote wa Branham mnazo, mbona mwelewani? Ni kwa sababu tumekataa chakula kilichohifadhiwa kwa wakati unaofaa, chakula cha kiroho kwa wakati unaofaa. Narudia tena 132, si chakula chao, si chakula cha linalojiita kanisa, ni chakula cha bibi harusi. Amen. Ni chakula cha rohoni kwa wakati wake, kingewachefua tumbo. Ndio maana hawawezi kusikia kanda nzima, ndio maana hawawezi kumwachia Branham mimbara. Nabii anasema si chakula chao, si chakula cha wale wanaojiita, ni chakula cha bibi harusi, ni chakula cha rohoni kwa wakati wake, kingewachefua tumbo, ni kinono mno kwao. Na leo unasikia watu wanakuambia, unajua ndugu, unajua watu kama bado wanabatizwa ni lazima kwanza wahudumu tuwafundishe kwanza waelewe, kisha wakielewa ndo tunawapatia kanda, afu sasa ndo watamwelewa mjumbe. Ni uongo, ni mafundisho ya mashetani. Kila ambaye ni bibi harusi kabla hajazaliwa, Mungu alimkusudia kimbele na akampea uwezo wa kumsikia yule mjumbe anaposema. Tumezaliwa hivyo, bibi harusi amezaliwa hivyo. Hahitaji mtu yoyote hapa kando kando, hapa katikati amfasirie ama amweleweshe. Biblia inasema yule aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa, si haya masikio ya nje. Mungu amewadesign. Nabii amesema mtu amedesigniwa eko able kumsikia, ana uwezo wa kusikia kile ambacho huyo mjumbe anachosema. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, narudia 132, si chakula chao. Ndugu, wache wakatae. Imenisaidia mimi pia, nimeelewa. Nilikuwa nafikiria vita, nikafikiria kwamba kila mtu ni lazima asikilize kanda. Si chakula cha kila mtu, si chakula chao, si chakula cha linalojiita kanisa, ni chakula cha bibi harusi, kingewachefua tumbo, ni kinono mno kwao. Mnaona, mnaona, huwezi kufanya jambo hilo, huwezi ndugu, huwezi. Lakini kwa watoto, amen, hicho ni mkate, hicho ni uzima, hicho ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Mnaweza mkajiuliza, ndugu John, ni kama umeweka fasiri. Hapana, si fasiri. Kuna kipindi ndugu Branham alikuwa akiomba, nitawaletea hiyo nukuu kwenye kipindi kingine. Alikuwa akiomba akasema, Baba, nakuomba msaidie mchungaji wetu Neville achukue hiki chakula kilichohifadhiwa ghalani na kuwapea kondoo wako. Chakula kilichohifadhiwa ni ujumbe uko kwenye kanda na kwenye vitabu. Yalikuwa ni maombi ya nabii. Naamini ni baada ya kuhubiri mihuri, tena kwenye muhuri wa saba. Mungu atusaidie sana. Ina maana kwamba mtumishi wa kweli ataelewa kazi yote ambayo tunaweza tukafanya ni kuwashawishi watu wapende kumsikia nabii, maana hicho ndicho chakula cha wakati tunaoishi. Sikiliza, nabii anasema, lakini kwa watoto hicho ni mkate, hicho ni uzima, hicho ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ndugu John, umesema kwamba nabii alisema watu hawatavumilia mafundisho. Naenda kwenye kumalizia kwenye hiyo nukuu, alafu tutakwenda kufunga kipindi chetu. Ni vizuri sana mpendwa, mahali pote ulipo, kuwa na muda kidole kimoja tu. Nenda kwenye paragraph 129, kidole kimoja tu, nabonyeza na naanza kusikia kile
Not meet to take the children's bread and give it to dogs.
Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa.
ninachosikia, ninatii. Amina,
Didn't Jesus say the same thing to the Syrophoenician woman?
Je, Yesu hakuwaambia wanawake Wasirofoinike jambo lile lile?
amina, amina,
He was sent to his own, That is right.
Amina.
Yeye alitumwa kwa walio wake.
Mm.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
And that's who he come. He never went to the Gentiles.
Na hao ndio aliowajia. Yeye kamwe hakuwaendea mataifa.
Amen.
Now today he visits the Gentiles
Amen.
in their time. And it's not meet.
Na sasa leo yeye anawazuru mataifa wakati wao, na si vema.
Ndio.
You say, why is it that the message don't go out in these great big places, these big crusades like amongst the denominations?
Mnasema hivi, kwa nini ujumbe huu hauendi huko nje kwenye sehemu hizi maarufu kubwa kubwa, mikutano hii kama vile miongoni mwa
Mikubwa mwa madhehebu?
It's not their food.
Yes sir.
It's not the church so-called food.
Yes sir.
Bride food.
Yes.
Si chakula chao, si chakula cha linalojiita kanisa, chakula cha bibi harusi,
Ndio maana wanakata vipande vipande tu, wanakula vipande.
It's spiritual food in seed.
Yes sir.
Ni chakula cha rohoni kwa wakati wake.
It would make them sick at their stomach. It's too rich for them.
Yes.
Ingewachefua tumbo, ni kinono.
Nono mno kwao, ndio maana wanakata vidogo vidogo.
Naona,
You can't do it.
naona huwezi kufanya jambo hili.
Ndio.
But for the children,
Haleluya. Amen.
life.
Amen.
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Lakini kwa watoto hicho ni mkate, hicho ni uzima, hicho ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
We're going
Naweka hiyo nukuu ya mwisho, tunakwenda kumaliza ndugu, nisiwachoshe. Ni nabii mwenyewe akiongea. Nabii mwenyewe amesema watu wamemkataa, akafanye kazi ya Injili. Mungu alimwambia fanya kazi ya Injili, pamoja na kwamba huwezi kufanya huduma zote, huwezi kuwa mwinjilisti, huwezi kuwa nabii ukawa mchungaji. Mungu akamwambia afanye kazi ya mwinjilisti. Mungu atusaidie sana. Na kwenda kumaliza na kwenda kumaliza na kwenda kumaliza na kwenda kumaliza, nivumilie kidogo, nivumilie kidogo. Paragrafu ya 142 tutamsikia sisi, tutamsikia nabii pamoja. Naenda napanda juu kidogo. Paragrafu ya 141 ili kupata wazo lile alikuwa anaanzia hapo.
Now I haven't had a prayer line of this type for a long, long time.
Ndio.
Sasa sijawahi kuwa na mstari wa maombi wa namna hii kwa muda mrefu mrefu sana.
How many remembers my commission when we built the tabernacle?
Ni wangapi wanaokumbuka agizo langu wakati
Tuliijenga maskani haya?
Hapa?
Said, do the work of an evangelist.
Yes.
Didn't say I was an evangelist. Said do the work of an evangelist.
Yes.
Kasema fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Nabii huyo.
Hakusema nilikuwa mhubiri wa Injili.
Afanye kazi.
Alisema fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Naam.
But an hour will come when that's to be changed.
Amen.
That hour is arriving.
Yes.
Kwa maana wakati unakuja ambapo jambo hilo litabadilishwa. Saa hiyo
Yaja.
All right. Now, in this, you can't mix two or three different ministries together. Pastor and evangelize at the same time.
Vema, sasa katika jambo hili yeye huwezi kuchanganya huduma mbili ama huduma tatu mbalimbali pamoja.
Amen.
Kuwa mchungaji na mhubiri Injili wakati ule ule.
Amen.
You can't be a prophet and maybe a pastor at the same time.
Kwa nini Mungu amemruhusu afanye hivyo?
Different works, different ministries.
Ndio.
Huwezi kuwa na nabii na labda mchungaji Unaona?
Kwa wakati ule ule.
Maana una kazi mbalimbali,
Mbalimbali, huduma mbalimbali. Amina.
But the Lord gave me what I should do in my
Bwana alimpa
Lakini Bwana alinipa jambo ninalopaswa kufanya
katika ujumbe wangu.
But then he said, Do the work of an evangelist.
Mnalipata? Yes.
Make full proof of your ministry, for the hour will arrive when they will not endure sound doctrine.
Yes. Yes. Yes.
Lakini basi alisema, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako, kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Ya mhubiri wa Injili. Utakuja wakati,
That hasn't come out. Every church denomination has turned it down.
sikiliza vizuri,
They wouldn't endure sound doctrine.
Kama jambo hilo halijatukia sasa, kila kanisa la kimadhehebu limelikataa.
limenikataa, limenikataa.
Wao hawangevumilia mafundisho yenye uzima,
Yes.
But after their own lust, they'll bring their own teachers in. And they'll be turned into fables.
ila kwa kuzifuata tamaa zao wenyewe watajipatia walimu nao watazigeukia hadithi za uongo,
Walimu. Yes.
And they will do great things of exploit, like Jambres and Jambres that stood Moses.
Hey.
But their folly will be made manifest.
Amen.
nao watafanya mambo makubwa na makuu kama Yambre na Yane waliompinga Musa, lakini upumbavu wao utajulikana kwa watu wote.
Utajulikana kwa watu wote. Amen.
Naam, naam.
All right. Impersonation. You see how Jambres
Vema, kuigiza. Mnaona jinsi Yambre,
Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini.
and God heaven knows that lays right there in the corner of that tabernacle stone says 19 and 33. Wrote on the page of the Bible. Laying right there.
na Mungu mbinguni anajua jambo hilo liko pale pale pembeni mwa lile jiwe la maskani tangu mwaka wa 1933 limeandikwa kwenye kurasa ya Biblia, liko pale pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Look how they've done it. Look what's come to pass.
Angalia jinsi walivyolitenda jambo hilo, angalia yaliyotukia.
Impersonations, just as that.
Uigaji vile vile kabisa.
Amen.
Their folly will be made known in the same manner that Jambres and Jambres was.
Yes, sir.
Kasema waache upumbavu wao utajulikana kama vile wa Yane na Yambre ulivyojulikana.
Yes.
Here we are in that day.
Tumefikia siku hiyo.
Amen.
I seen the church that was just laying a cornerstone, people hanging in the sills and all around, standing around the wall of the tabernacle.
Amen. Tumefikia.
Nililiona kanisa wakati huo tulipokuwa tukiweka jiwe la pembeni, watu wamesongamana madirishani na kila mahali wamesimama kuzunguka kuta za maskani.
Now, young,
Haya basi,
they said when it got up, the people of the city here said within the space of 6 months,
nao wakasema ilipozuka watu wa hapa mjini walisema katika muda wa miezi 6
us with $1.80 to build a tabernacle. A lot of the garage people done decided it was going to be their garage, but it's still a sheep pen for God's sheep pen.
Amen. Amen.
sisi tukiwa na $1 na senti 80 za kujenga maskani. Watu wengi wa gereji tayari walikuwa wameamua itakuwa gereji yao, lakini ingali ni zizi la kondoo kwa ajili ya kondoo wa Mungu.
Ni zizi la kondoo kwa ajili ya kondoo wa Mungu. Amen.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. C, 6, 7, 8, 9, 10. All right.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ndugu na dada wapendwa wanaotufuatilia kwenye Catch the Vision, ili swala la kumsikia ndugu Branham akihubiri mimbarani makanisani ni mpango ambao haukuanza na ndugu Branham. Wale tu ambao walikuwa upande wa Musa, waliosimama na Musa, ndio walioingia. Na Biblia haikutuacha yatima, ikatuonesha kwamba gisi Yane na Yambre walivyomsimamia Musa, walivyojipinga dhidi ya Musa, ndivyo itakavyokuwa leo. Na nabii anasema mafundisho, watu wako wanamkataa kwa kupitia mafundisho yao. Kuna watu wanakiri kwamba wanajiita wanaamini ujumbe, wanaweza kuwa able kukusanya nukuu kutoka kanda moja kwenda kanda nyingine, wakijaribu kumfanya nabii aseme yale ambayo hajasema. Na ndiyo maana Mungu alijua kimbele Kwamba kutakuweko na njaa kwa wakati tunaoishi, akaandaa kanda za sumaku ili ile sauti iweze kurekodiwa ilingane sawasawa na Ufunuo 10 sura ya 10 mstari wa 7 inayosema, isipokuwa wakati wa sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, siri ya Mungu itafunuliwa. Na hiyo sauti ikanakiliwa kwenye kanda ya sumaku ili bibi harusi awe na muda peke yake ya kujiweka tayari mwenyewe. Maana Biblia inasema na bibi harusi alijiweka tayari mwenyewe. Maana michanganyiko imekuwa mengi, kila mhubiri anayezuka analeta fundisho lake, kila anayeanza kanisa anakuja na fundisho lake, na wanajifariji kusema kwamba nabii anasema hauwezi kuwa mhudumu bila kuwa na fundisho. Wakasaulika kujua kwamba anayepana fundisho kwa kanisa ni nabii wa kizazi cha kanisa, na nabii wa kizazi hiki ni ndugu William Marion Branham. Kama fundisho lako, kama mtazamo wako uko kinyume na kile ambacho ndugu Branham amesema, basi ni wakati mzuri ndugu, ni wakati mzuri dada, uweze kumpea nabii na nafasi, umpee nabii masikio yako, kwa sababu zaidi unazidi kumsikia nabii, hautabakia yule yule. Kuna nguvu ya kugeuza ndani ya ujumbe. Ndugu na dada, nabii amesema kupitia kanda kuna uponyaji, kupitia kanda watu wanapokea Roho Mtakatifu. Ni huduma ya Mungu akizungumza na bibi harusi mwenyewe mdomo kwa sikio. Ndugu na dada, inawezekana uamini, inawezekana hujaliona, na nabii anasema basi uwe na kicho, uwe na heshima na uende kwenye magoti muombe Mungu akufunulie mapenzi yake makamilifu. Shalom, naamini itakuwa baraka sana. Ni ujumbe unaweza ukajiuliza, ndugu John, inakuwaje huduma ya kanda makanisani inakuwaje? Kwa mfano, tuna huu ujumbe ambao tumeusikia wiki hii, chakula cha kiroho kwa wakati unaofaa. Haiombi kupampu. Nabii amesema haiombi kupampu, haiombi kupush. Kisima kinabubujika maji matamu. Ni ujumbe huo, unaenda uwe kwenye rumu yako, uwe kanisani, uwe nyumbani, unaweka ujumbe wako muda wowote, saa yoyote, kidole chako kimoja, unaenda kwenye the table. Tunakula kwenye the table, tunachota kwenye kanda. Naenda kubonyeza.
Only believe.
Ibada imeanza. Only believe, all things are possible. Only. Akisema tusimame,
Now this way.
unasimama.
Now
Akiimba, unaimba pamoja naye. Mungu awabariki sana. Ni baraka kubwa sana kuwa na mjumbe katikati yetu. Shalom. Acha video hii iwe baraka kwa wanatai mahali pote wanapokusanyika. Shalom, na Mungu aweze kuwabariki.